Msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu ndiye msaada. Yesu alete amani kwa nyumba yako. You must believe in Jesus name. Yesu anatenda na anafungua milango yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi najua kwamba Yesu atajitukuza, atatenda makuu. Tutaenda kuanza na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kifungu ni cha 29. Mambo ya Nyakati wa Pili kifungu ni cha 29 mstari wa 31 hadi 33. Neno la Mungu inasema hivi: ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mumejifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. 32. Na hesabu ya sadaka hizo za kuteketezwa walizozileta kusanyiko ikawa ng'ombe waume 70, kondoo waume 100 na wana kondoo 200, na hao wote walikuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Na vitu vitakatifu vilikuwa ng'ombe 600 na kondoo 3,000. Neno la Mungu linasema kwamba wana wa Israeli fika wakati wakaamua kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa wanaongozwa na Hezekia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati waliamua kutoa sadaka zao ni kwa ajili ya shukurani vile Mungu alikuwa ametenda kwao. Kwanza wakajiweka wakfu na wakasemezana watoe sadaka zao, na wote wakawa na nia moja, wakapatana kwa ajili ya kutoa sadaka zao kwa mioyo ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapendezwa na watu huwa wanatoa sadaka zao kwa moyo wa ukarimu. Umesikia vile walitoa ng'ombe, kondoo, mbuzi maelfu na maelfu kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazileta kuwa sadaka za kuteketezwa katika nyumba ya Bwana. Basi neno la Mungu inasema hapo ya kwamba wenye mioyo ama wenye moyo wa ukarimu walitoa sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiona unapenda kutoa, tambua wewe ni mtu wako na moyo wa ukarimu. Wakati unapokuwa na moyo wa ukarimu, ni njia ya kufungulisha mafanikio yako na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha pia tusikie katika kitabu cha Ezra 2,
Kaletwa na roho nyingine.
Ezra 2 kifungu cha pili 68 hadi 69. 68 69.
That the Lord will give us an excellent
Ezra 2 kifungu cha pili mstari wa 68 na 69. Neno la Mungu inasema hivi: na baadhi ya wakuu wa bari za baba zao hapo walipofikiria nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, walitoa mali kwa ukarimu. Nitarudia, walitoa mali kwa ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu ili kusimamisha mahali pake. Wakatoa kadiri wanavyoweza na kutia katika hazina ya kazi hiyo ya Daikoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hawa watu walijitolea kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoa mali yao kwa ukarimu na kulingana na uwezo wao.
Wakati unapojitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa kazi ya Mungu ita kujenga ama jambo lolote tunalolifanya, na utoe kwa ukarimu, hiyo ni njia ya kufungulisha mafanikio yako. Mungu pendezwa na watu ambao wanajitolea hata kwa ajili ya kazi yake kwa moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakawa na ukarimu kwa ajili ya nyumba ya Mungu, kwa ajili ya kutengeneza, wakatoa mali yao kulingana na uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu mkarimu hawezi kusikia vibaya wakati anapotoa vilivyo vyake kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni kumaanisha hata wakati ule watu walikuwa wanatoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kutoa si dhambi. Manake nilisikia wengine wanasema hatustahili kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vyema kuwa mkarimu kwa Bwana ili Bwana naye awe mkarimu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi walitoa mali yao kulingana na uwezo wao kwa ajili ya kusimamisha nyumba ya Bwana. Ni kama vile tunavyojitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu hapa, tusimamishe nyumba ya Bwana. Wakorintho wa pili 8, soma Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 2 na wa 3. Tuko hapo Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 2 na wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kama hiari yao wenyewe, walitoa vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu ama watumishi wa Yesu ama washirika, wacha tuite washirika, watu ambao walijitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu si ya watajiri, ni wale wanaomwamini Yesu, ni wale wanaamini ya kwamba wakati wa kujitolea kwa ajili ya Bwana naye atatenda kwa ajili yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama hii kanisa, walikuwa maskini, hawakuwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wachache tu walikuwa na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi walikuwa na majaribu, lakini neno la Mungu linasema katikati yao majaribu, katikati ya kama ni siku ya leo kufungiwa nyumba, katikati ya kukosa kazi, katikati ya biashara kuwa sio nzuri sana, Mungu akawabariki. Kwa nini? Yaani wakawa wakarimu katikati ya hayo majaribu, na wakatoa kulingana na uwezo wao na vile wanavyoweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kunaweza kuwa kuna mtu ako katikati yetu anaogopa kukaa kwa kikundi kwa sababu ye hana pesa, hana kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka ya kwamba tunatoa tu kulingana na uwezo wetu, si kwa sababu sisi ni matajiri, si kwa sababu tuko na pesa mingi, ni kwa ajili ya ukarimu, ni kwa ajili ya utajiri wa ukarimu, kwa ajili ya kutoa kwetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama hapo umeshikanisha vizuri. Watu wengi wanafikiria wale hutoa ni matajiri. Watu wengi hufikiria wale wanastahili kutoa ni wale wameweka mpaka wakabakisha. Lakini kumbuka hii kanisa inasemekana katikati ya majaribu na umaskini mwingi waliweza kuwa na utajiri wa kutoa. Walikuwa na utajiri wa ukarimu kwa sababu walitoa kulingana na uwezo wao. Na mtu yote huwa anajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata kidogo ulicho nacho, Mungu hufungua njia zake, Mungu hufungua baraka zako na kukuinua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatufanyi hii kazi kwa sababu sisi ni matajiri. Hapana, tunafanya hii kazi kwa sababu tunahitaji Mungu akatukuzwe kwa kile ambacho tunachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi kama hii kanisa walijitolea na walikuwa majaribu mengi sana, labda ilikuwa imepita yetu, labda wengi wetu hapa wamebarikiwa kuliko wao, Lakini hata katikati ya hayo majaribu waliokuwa nayo waliweza kujitolea. Basi kama walijitolea, kwa nini na sisi tusiweze kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapendwa, wakajitolea, na ilikuwa ni kanisa katika New Testament ambayo ilijitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Sema amen. Kuna wengi walikuwa na ubiri wakisema kanisa istahili kutoa mali yao kwa madhabahu, watu hawastahili kutoa sadaka zao, watu hawastahili kusupport huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaonekana ni watu ambao hawajui kile walikuwa wanasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi kanisa hiyo iliweza kuwa na ukarimu kwa ajili ya kutoa kwao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tuone wale wanaotoa nayo huwa inafanyikaje. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 na 8. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Kila mtu na atende kama ilivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika mstari wa 6 unasema kila apandaye haba atavuna haba, yeye apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Kwa hiyo ni kumaanisha ni kwa kutoa tu utaenda kubarikiwa, ni kwa kutoa mali yako ili Mungu afungue njia zako na akufanikishe kuwa tajiri ama kuinuliwa kwa ile njia Yesu atakuinua nayo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe ni mkarimu? Unatoa kulingana na uwezo wako? Maanake huo uwezo wako unaweza sababisha milango kufunguka, unaweza sababisha Mungu kufungua anga yako. Tunazungumzia mambo gani yatakayofanya tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, aidha kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza leo sana sana kifedha, tunazungumzia kifedha kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Basi ni vizuri nawe ukawe mkarimu, manake unapopanda kidogo unavuna kidogo, unapopanda kingi utavuna kingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vyema kila mtu apande kulingana na uwezo wake, kulingana na vile Mungu amembariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijilinganisha na wengine, wanaweza sababisha urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia vile Mungu amekubariki kwa uwezo wako, na wewe ukaweze kupanda hivyo hivyo, na wewe lazima utavuna hivyo hivyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye amepanda eka moja hawezi toshana na mtu amepanda eka 10. Haya ni mambo mawili tofauti. Na kuna mtu anapanda eka moja na anataka apate gunia zile zinatoshana na mtu amepanda eka 10. Je, inawezekanaje? Eka moja unaweza kupata, labda utapata gunia 5 ukipata nyingi sana, ama gunia 4, tuseme 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Eka moja upate gunia 3, eka 10 mwingine apate gunia 20. Na uanze kulalamika useme huyu mtu tulipanda shamba moja, mvua ni ile ile, lakini unasahau shamba yako ilikuwa kidogo na ulipanda mbegu kidogo, na huyu alipanda mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima apate mingi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unajitolea kwa kiasi gani kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana? Unajitolea kwa uzito gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake pia unaweza kuwa na nyingi ukawa unatoa mabaki, mabakishishi ndio unatoa, kwa sababu uliona mwingine ameshika 50 na wewe unashika 50, na unajua vizuri ustahili kushika hiyo. Sema amen. Basi kama unatoa mabakishishi na unastahili kuwa na eka 10 lakini unapanda eka moja, je, utawezaje kuvuna eka 10 hata kama ziko physical na hukupanda hiyo? Unawezaje kuvuna magunia ya eka 10? Inawezekana. Lazima utavuna kile kidogo umepata. The only way ya kubarikiwa, kupata kuinuliwa, Ama kuwa na financial breakthrough ni through kutoa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni neno la Mungu na haiwezi kubadilishwa. Sasa unataka tubadilishe tuweke nini hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu badilisha hapo useme kwa damu ya Yesu nafungulisha baraka kwa wewe. Damu ya Yesu ni msamaha, ni utakaso, kuvunja maangano na maroho yanaweza kujiinua kwa ajili yetu, lakini kwa kutoa fedha yako ni kufungulisha anga yako. Sijui kama unaelewa. Kwa kutoa kitu chako kizuri, hata mbuzi, kuna wengine hutoa shamba, anasema hapa nataka kuwekwe kanisa. Hiyo ni kufungulisha anga yako na ni kuelekea mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa mtu wa kutoa vitu haba haba, yani njaa njaa, kila saa ni njaa tu kwa madhabahu. Unaposongea kwa madhabahu unaleta vitu za njaa njaa. Lete kitu hata kama ni 50 na wewe ndio ulikuwa nayo, hiyo si ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake labda haukuwa na kitu kingine, ni hiyo tu ulikuwa nayo. Ni kumaanisha wewe utafananishwa na ule mwanamke alitoa senti 2, chochote aliyokuwa nacho, lakini matajiri wakatoa mabaki ya utajiri wako nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kutoa kwako kuna kuvuna, kuna kuinuliwa. Wachana na wale waliharibu injili, wachana nao. Lakini kwa kusema ukweli, vile unavyojitolea kwa mali yako kwa ajili ya Mungu, hivyo ndivyo wewe unabarikiwa. Angalia Daudi alijitolea kwa ajili ya kutolea Mungu sadaka zake, akasema hawezi tolea Mungu sadaka ambayo haijamgharimu chochote. Lazima nisikie nimegharamika, nimetoa kitu changu, nimegharamika. Ndio maana Mungu akaachilia baraka kwake. Sema amen. Na hata wewe Mungu ana uwezo wa kutenda hayo. Mpaka Daudi alikuwa anasema anahitaji kujenga kanisa peke yake, anataka kujenga nyumba ya Bwana peke yake, mpaka Mungu akamwambia Bwana, kanyaga breki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia nani atanijengea nyumba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe unaweza toa mpaka Mungu akukanyagie breki akwambie sasa wewe ngojea kwanza, usitoe kwanza? Amen. Kwa hiyo unaweza jitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu mpaka Mungu mwenyewe atumane kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akasema anatafuta watu walio na roho ya ukarimu ili afungue baraka zao, hawainue kwa ajili ya kufanya kazi yake. Sema amen. Wacha tusikie pale Wakorintho 9:11 hadi 13. Na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Wakati wote unapojitolea na kuwa mkarimu kwa Bwana, naye atakujazia riziki yako, ataileta. Atakujazia kwa kila njia, ataleta baraka kwa kila njia. Sema amen. Milango itafunguka, mbingu zitafunguka, zimwage baraka kwako kwa ajili ya kuwa mkarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mayatima huwa ninawatumia pesa. Hiyo ni njia ya kujitolea kuwa mkarimu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wengine siwajui, sijawahi ona, lakini kuna wale ninaamini ambao wanawajua, huwa ninatuma pesa wanapelekewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya huo ukarimu, Yesu naye ana uwezo wa kufungua milango zaidi. Basi kwa ukarimu wako, unapopanda haba unavuna haba, lakini unapopanda ukarimu utavuna ukarimu. Mungu atafungua mbingu zake kwa ukarimu. Neno la Mungu linasema Mungu atafungua milango na madirisha mbinguni, atakumwagia baraka mpaka ukose mahali pa kuweka. Haleluya. Hebu angalia kama uko mkarimu ama kuna shida mahali. Sema amen. Okay. Wakorintho wa pili 9:11 hadi 13. Wacha tusikie neno la Mungu linasemaje. Wakorintho wa pili 9:11 hadi 13. Mkitajirishwa Katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukurani kwa kazi zetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. 13. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kukiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mlioshirikishwa wao na watu wote. Kwa hivyo mstari wa 11 umesema mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa wakarimu wote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi zetu ama kwa kazi yetu. Basi tukitajirishwa na vitu vyote, neno la Mungu inasema tukapate kuwa wakarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi tupate kuwa na ukarimu wote katika huduma hii kwa ajili ya kutoa vitu zetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wakati wanapotajirishwa, wengine wanapotea, wengine wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema tuwe na ukarimu tusipotee. Manake katika huo ukarimu ni kumpatia Mungu shukurani. Wakati unapokuwa mkarimu ni kumpatia Mungu shukurani kwa ajili ya kazi aliyokupatia, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kile Mungu amekupatia, kwa ajili ya shamba yako. Wakati unapotoa sadaka zako ni kumpa Mungu shukurani, ni kuwa na ukarimu wa kumshukuru Mungu vile ametenda. Sema amen. Lakini mara nyingi shetani hujiinua, na watu wanapoanza kutajirika wanaanza kujitenga na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo haistahili. Once unapoendelea kutajirika, endelea kukaa na watu, endelea na kujitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Wacha ukarimu ukazidi kuwa mwingi ndani yako kwa ajili ya kumtukuza Bwana, kwa ajili ya hiyo kazi Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usikubali upatwe na kiburi, usikubali kujiinua ili Mungu atende kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika mstari ukasema tuwe na shukurani ama tuwe na ukarimu wote ambao unampa Mungu shukurani. Ukarimu unampea Mungu shukurani ni mgani? Ni kwa ajili ya kile tunachofanya kwa Bwana uko tu ndani. Kile tukisema tutanunua uwanja uko pale. Kuna wakati nilikuwa mshirika na nilikuwa natoa pesa yangu kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Sema amen. Na nikawa mkarimu juu ya kazi ya Mungu, na nilikuwa mshirika, nilikuwa ninalipa kanisa, nilikuwa mwaminifu kutoa fungu la 10. Simu ya kwanza ile nilipata, nilipatia mchungaji mkarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Once unapokuwa mkarimu ni njia ya kufungulisha anga yako na baraka zako na kupokea mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unaonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukijipima unasikiaje? Wale watu unaona tunaposema tukutane vikundi na anasikia ni kama hana kitu, yeye anatoka anaenda, manake anaona hana kitu. Hiyo ni kuzuia baraka zako. Manake hata mawaidha yako tunahitaji. Sema amen. Na wakati unapokaa pale, hata kama umetoa 20 bob na haukuwa na chochote, basi hiyo ni njia ya kumpa Bwana shukurani kwa ajili ya ukarimu wako juu ya ile kidogo amekupatia. Je, unampatianga Mungu shukurani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kila mtu mkarimu anayejitolea kwa kazi ya Mungu, naye Mungu hufungua njia zake na milango yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mstari wa 12, mstari wa 12, wacha tusikie unasemaje. Maana utumishi wa huduma hii Watimizie watakatifu riziki tu waliopungukiwa tu, bali uzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Basi utumishi huu wa kuwa mkarimu si wa kutimiza tu riziki za watumishi katika madhabahu, ni kwa ajili ya Mungu akatukuzwe kwa shukurani anazopewa kupita kwa mali yetu. Sema amen. Ni kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tukinunua uwanja ni wetu sisi wote, ni wa kila mtu ambaye atakuja kushiriki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wa mtu mmoja, ni faida kwa kila mtu. Manake umekuja ukiwa mgonjwa katika hiyo uwanja, hiyo kanisa, hapo hiyo sehemu, unapona. Ukipona faida ni kwa nani? Ni kwako. Sema amen. Ni kwa ajili ya wote wanaoteseka, wakifika hapo wakombolewe. Kuwa mkarimu ni kufungulisha baraka zako. Wakati unapokuwa mkarimu, Yesu anafungua anga yako. Wacha tusikie hiyo vazi ya mwisho inasemaje. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo wa kutoa ama ukarimu, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri injili ya Kristo na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Sema amen. Basi wakati unapokuwa mkarimu, unapokubali kuwa na roho na moyo wa ukarimu, basi ni kukubali injili ya Yesu. Wakati umekataa kuwa mkarimu, ni kukataa injili ya Yesu. Wakati tunasema tukae kwa vikao, tuchange kile mtu ako nacho, hata mwingine hana, atoe mawaidha, na wewe unatoka, wewe tayari umekana injili ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakoseanga tu kitu kidogo tu, shetani anapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidogo tu unaponyoka kidogo, shetani anaanza kuelekeza njia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi wakati wote tukatambue, wakati tunahubiri injili ya ukarimu ama kutoa, hiyo ni injili ya nani? Ya Yesu. Na hatustahili kukataa injili ya Yesu. Wale wanasema msitoe fungu la kumi, usitoe sadaka zako kwa madhabahu, wewe enda tu abudu na urudi nyumbani. Hao wamekataa injili ya nani? Ya Yesu. Andika hiyo verse vizuri, manake utakutana nao. Wanakuambia ati hatustahili kutoa fungu la kumi, mambo kama hayo. Lakini wakati unapokuwa mkarimu kwa ajili ya kutoa sadaka zako kwa ajili ya Bwana, basi ni kumaanisha kwamba umekubali injili ya Yesu.
About the people
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingi unapotoa unapeana aje?
What do they work together? What do they
Unapeana hivi, si ndio?
done in
Wakati unapeana hivi, umepeana, huyu amechukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono inabaki aje?
That is why in the
Ikibaki hivi, huwa Mungu naye anafungua milango.
Lord may continue to
Huwa Mungu anafungua milango. Niwaambia maleti yangu niliombea na janga mangiri. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Mimi nimepeana 1000. Nikipeana huwa mkono inabaki hivi ndio nirudishe. Kabla nirudishe ifike hapa, Mungu ameachilia manoti. Yaani naweka kwa shangilia Yesu. Kuna mchungaji mmoja alikuja hapa, nikamkaribisha kwa madhabahu, nikamwambia mtumishi wa Mungu, karibu sana, tupatie neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa na briefcase yake ambayo alikuwa amebeba. Wakati aliendewa kwa stage, alipea hao vijana, akawaambia nibebeni, na akabebewa. Akakuja amesimama vizuri. Wakati alikanyanga hapa kwa madhabahu, manake wana Jesus Love Ministries ni wakarimu. Kwa hakika tuko wakarimu. Hii injili ni ya kuongezea ukarimu ndani yetu, ni ya kuongezea nguvu zaidi kwa ajili ya ukarimu ndani yetu. Sema amen. Walimwekea kwa ajili ya ile ujumbe wa wana Jesus Love Ministries wakapanda. Inaweza kuwa wengine hawakuwa mahali hapa. Sema amen. Wakati walipanda, mimi nikasema hiyo sadaka yote iwekwe kwa kikapu yake, kwa briefcase yake. Ilijazwa, ikajazwa, ilikuwa konde namna hii, ikanona.
Sababu ya
Ikakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niliponona ikakaa hivi, wakati tumesemezana haya, kwaheri kwaheri, unajua mahali iliwekwa
ilipa huko.
hapa na ikakwama hapo. Vijana wakitaka kujua, wazee wakitaka kuchukua, msaidie, hataki kuachilia tena kwa sababu briefcase imejaa pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alikuwa mkarimu kwa ajili ya neno, alitupatia neno. Hivyo hivyo ndivyo wakati unapokuwa mkarimu, vile unavyoenda si vile utakavyorudi, vile utapeana pesa yako si vile utakavyopokea. Mkono inarudi ikiwa imejaa. Alirudi kwao kikapu ikiwa imejaa, hataki kuachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe ni mkarimu? Na kama kuna maroho yanazuia, yapitane na moto. Fire them of Jesus. Fire them of Jesus. Kila maroho machafu, kila maroho yaliyochinua kuzuia duka ya huyu, kuzuia mali ya biashara ya huyu. Get out. Get out. Chomeka, we nani? We nani? Nani wewe? Yeah? We ni nani? We nani unazuia duka? We nani unazuia biashara? Chomeka, chomeka, chomeka. Chomeka, chomeka, chomeka. Achilia biashara zao wapendwa. Achilia biashara zao. Achilia kuinuliwa kwao. Hawana uwezo tena. Hawana nguvu tena. Fire in the name of Jesus. Natamka kufunguliwa kwa biashara yao. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea biashara yako ndio hiyo. Ndio hiyo, pokea, pokea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndio hiyo duka yako. Kama ni duka unataka ndio hiyo. Kama ni aina nyingine ya biashara ndio hiyo. Ndio hiyo, pokea sasa. Hakuna kufungwa, hakuna kuzuia biashara yako. In the name of Jesus. Nafungulisha baraka, mafanikio na kuinuliwa kwenu. In Jesus name. Total deliverance. Total deliverance. Kutakasa mikono ya wapendwa wako ili kufungulisha baraka zaidi. Naomba neema yako ikapate kutawala na nguvu zako zikatawale juu yao. Kila maroho machafu yatakaochinua kuzuia baraka zao na yasije akafanikiwa. Wakatembee na anointing ya kipekee kwa nchi, wakiwa na mikono ya kubarikiwa na kuinuliwa. Asante Bwana, kwa jina la Yesu mwomba na kuamini. Amen. Leta mikono yako, pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako, pokea baraka zako. Manake sisi ni wanafunzi wa Yesu, kwa hivyo ni shule.
Nena urejesho kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea baraka hizo hizo.
Pokea kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani hauna uwezo wa kuzuia baraka zake.
Pokea kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus name hizo. Yesu baraka.
Pokea kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Anaitwa Barikiwa. Barikiwa huyo. Barikiwa huyo.
Pokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus name.
Pokea yote.
Pokea baraka zako kwa jina la Yesu.
Chochote kinaweza kuwa kinafunga na kitasa.
Jesus name.
Rejeshewa maono yako, utumishi wako kuanzia sasa.
Urejesho ndio huo. Urejesho ndio huo. In the name of Jesus.
Rejeshewa kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rejeshewa kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Urejesho, urejesho, urejesho.
Chochote kinaweza kuwa kinafunga, teketea kwa moto wa Yesu.
Nini?
Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Ulifanya nini biashara?
Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Ulifanya na biashara nini?
Rejeshewa anga ingine kwa jina la Yesu Kristo.
Sema haraka.
Rejeshewa nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Umerejesha biashara yake, umerejesha. Umeachilia baraka zake.
Rejeshewa utumishi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Aya, toka ndani yake. Toka sasa.
Rejeshewa anga ingine.
Achilia maisha yake. Jesus name.
Rejeshewa kuanzia sasa.
Total deliverance.
Rejeshewa kile unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Umeona? Umeona amepata urejesho. Hivyo ndio unapata pia.
Rejeshewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Zaidi ya hiyo unapata urejesho.
Rejeshewa kuanzia sasa.
Rejesho ndio huo.
Rejeshewa nyota yako.
Jesus name.
Chochote ukigusa kikakufaidi.
Ndio urejesho wako. Ndio urejesho.
Rejeshewa nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea baraka zako. In the name of Jesus.
Rejeshewa anga ingine kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo ni deliverance. Urejesho.
Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni nani?
Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Wewe nani?
Rejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Nani wewe?
Nyota yako ikarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Sema. Unajiita nani?
Nyota yako ikarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Nena urejesho tena kwa jina la Yesu Kristo.
Toka. Toka ndani yake. Achilia maisha yake.
Chochote kinaweza kuwa kinafunga na kishika na takasa mikono yako kwa moto.
Achilia mikono. Achilia mwili wake. Achilia sasa katika jina la Yesu. Na kukemea kwa jina la Yesu.
Mikono yako itakasike kwa moto.
Get out. Chomeka.
Mikono yako itakasike kwa moto.
Chomeka. Chomeka ukiondoka. Natamka kufunguliwa na kuwekwa kwa ndugu. Jesus name.
Mikono yako itakasike kwa moto.
Total deliverance. Amen. Haya, kuja. Weka hivi mikono.
Mikono yako itakasike kwa moto.
Natamka kufunguliwa. Jesus name. Total deliverance.
Rejeshewa nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, leta mikono.
Rejeshewa nyota yako kwa jina la Yesu Kristo.
Naona vile shetani anafanyanga, nazuia watu wa Mungu wakikombolewa, lakini najua Yesu atamkomboa.
Rejeshewa nyota ingine kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akakuinua, chochote utagusa kwa mikono yako.
Manake wakati wake Yesu bado umefika. Kwa sababu shetani anajua leo kuna urejesho, sasa anafunga mikono yake ili asije akakombolewa, lakini naamini anaenda kukombolewa leo.
Chochote utagusa kwa mikono yako kikakufaidi. Rejeshewa hata huduma kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akuregeshee zaidi, rejeshewa nyota yako.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu nakuita kwa ajili ya ndugu, natamka ukombozi wake na kuwekwa huru kwake, mefungulisha baraka zake.
Regeshewa nyota yako zaidi. Regeshewa anga ingine na nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akuregeshe kuanzia sasa.
Kila maroho yanayosimama kuzuia asipokee urejesho wake yakutane na moto, kutana na moto, kutana na moto, achilia baraka zake na tamka kufunguliwa.
Regeshewa anga ingine kwa jina la Yesu Kristo. Regeshewa anga ingine kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile kilikuwa kinakufa, regeshewa kuanzia sasa.
Jesus name, total deliverance. Amen. Haya, fanya hivi mikono, pokea urejesho in Jesus name.
Yesu Kristo. Regeshewa kile ulikuwa unahitaji. Yesu akuregeshe kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio basi, kama vile umeona tayari Mungu amefungua maisha yake na amepokea urejesho.
Regeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Regeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Hivi karibuni utaona vile kazi zake zitakuwa zimefunguliwa na kuwekwa huru.
Regeshewa kwa jina la Yesu Kristo. Regeshewa kile ulikuwa unahitaji kwa jina la Yesu Kristo.
Kama itawezekana, atatoa ushuhuda na utakuja kumuona.
Chochote ukigusa kifanikiwe, regeshewa na.
Jesus name. Amen.